Wa Ngoma za Asili Festival ambapo kwa sasa tuko kwa Mtoro wilaya ya Chemba. Hii ni baada tu ya kutoka Dabalo wilaya ya Chamwino ambapo mashindano haya yalikuwa yakiendelea moja kwa moja na tukaweza kupata washiriki wa vikundi vitatu vya washiriki ambao wataingia kwenye Kumi Bora, na sasa hivi tuko kwa Mtoro na hapa kama jinsi ambavyo unaona nyuma yangu kuna kikundi ambacho kinaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kuingia katika mchuano huo. Hebu niongee hapa na wawili watatu hapa. Kiongozi, hebu njoo kwanza hapa tupige story kidogo hapa.
Asante.
Kuhusiana, naona mko mnafanya maandalizi kwa ajili ya mashindano ya tamasha hili la Ngoma za Asili Festival.
Ndio.
Labda wewe unaitwa nani na kikundi chako kinaitwaje?
Mimi naitwa Alois Francis Sinda, kikundi changu kinaitwa Holoa Moto Dancing Group. Kinapatikana kijiji cha Moto, kata ya Sanzawa, tarafa ya Kwa Mtoro.
Okay, nataka nifahamu maandalizi yako vipi hasa kwenye mashindano haya, mmejiandaa vipi na mmejipanga vipi?
Sisi maandalizi ni kwamba kama tumegafilishwa, lakini kwa kuwa sisi ni wanakikundi ambao tayari tuna uwezo wa kuimba na kucheza, na nilichokishukuru zaidi ni kwamba wanasema tuimbe nyimbo zetu za kiasili. Kwa hiyo kwa kuwa tunaimba nyimbo za kiasili, hatuna shaka na kucheza na kuimba, ila matatizo kidogo yapo kwenye sare. Sisi tuna sare, sare zetu ni kaniki, lakini ziko chache, na kwa kuwa hatujaandaliwa vizuri, kuna wenzetu hawapo katika, yani kutokana na hali ya hewa mbaya, kuna wenzetu wameenda kuhemea, wameenda kufanya vibarua katika vijiji tofauti, lakini tulivyokuwa tunawasiliana hatukuwa wote, ila mimi nahisi kwamba mashindano tutafanya kama ni ya Kisandawe, niko tayari kuingiza kikundi changu, kitacheza michezo yake yote. Asante.
Okay, unasema na mtazamaji, nimemaliza kuongea hapa na kikundi kutoka kwa Mtoro, moja kati ya kikundi ambacho kinashiriki sasa, ambacho kinatakiwa sisi ni kuweza kusubiri kuangalia kuona je yaliyomo yamo. Mimi naitwa Noah Patrick, nyuma ya kamera amesimama director Masa.
We.
Anamalizia wa mwisho. Kwani
Director.
Yaani inabidi tubadilishane, nije nikae hapo uje ukae hapo.
Hao sikia nikwambie, kwanza sio lazima wapewe leo majibu. Naweza mkaondoka majibu mkawatumia kulingana na rekodi za vikundi vingine. Kwa mfano kule kuondoa, wanacheza ngoma moja, mnaweza mkachukua kundi moja mkabalance na huku, sio yani sio lazima. Yani kwa ushauri wangu mimi hawa hamna haja ya kutoa leo majibu. Baada ya kutoka kuondoa, kwa sababu wale kuondoa kila mtu wanacheza ngoma moja hapa kule kuondoa kwa kundi huyu kundi hili tuna balansia huko. Hii wanaiti itenda kufanya makalai ilikuwa ya kweli. Nakimbia hapa kuliko ile bendi ya mwezi.
Sasa hapa kwa wasanii umewamaliza, watafurahi.
Hapa maamuzi yako ya mwisho ni
Wewe waweke pointi wanazoziona waweke.
kwamba nilikuwa na ushauri, labda kama nitakuwa nawaza kama wewe kwamba hawa unaweza ukawape majibu sahihi leo leo, lakini ukabalance kama ulivyosema kwamba kule kuondoa kuna vikundi vinacheza ngoma moja ukabalance.
Kikundi kimoja. Hayo hakuna. Tumeshamaliza, tumemaliza.
Yaani hapa mimi nacho kwa sababu imekuja hivi, nachokifanya hawa hii kucheza hivi watapata nafasi ya kuonekana. Ile kuonekana
Lazima mambo tuwaache kama
wasifanye chochote,
yaani kwamba wasitoe majibu.
Mlevi wa pombe amepandisha watu wameelewa wewe.
Makofi mengi na vigelegele kwao. Asante sana, asante sana, asante. Makofi mengi tena na vigelegele. Angalia hivyo, tuna vikundi vitano, kimoja tumeambiwa hakijafika. Sasa nisipoteze muda niweze kuwatambulisha wale watu watakaojaji pointi zako, majaji. Majaji watakaojaji pointi zako, tuna jaji ambaye amekaa kulia kwangu, jaji kijana kabisa anayejua ngoma na amesomea ngoma na anajua taratibu za ngoma, anaitwa Paulo Kazimoto. Simama uwasalimie.
Kwa Mtoro we, diwani safi, ngoma zetu we. Asante sana.
Jaji anayefuata anaitwa Ana Kiondo, karibu wasalimie.
Kwa Mtoro safi, viongozi safi. Asante sana.
Anayefuata ni jaji anaitwa Arafa Kinyunyu,
Asante sana. Kwa Mtoro safi, iki ana viongozi safi.
amebahatisha. Jaji anayefuata anaitwa Luti, huyo ni Dr. Luti Chilendu, alafu pia ni mchungaji lakini pia ni askofu. Karibu wasalimie.
Kwa Mtoro safi, asili yetu safi, ngoma zetu je? Ikiana.
Amebahatisha. Anayefuata jaji anaitwa Christina Nason Muhanga, tafadhali wasalimie.
Kwa Mtoro safi. Asili Yetu Festival.
Ongeeni Kiruga.
Asili Yetu Festival.
Asante sana. Naomba mkumbuke hilo, ndio salamu yetu. Lakini hatukuweza kukomea hapo, tukaona tumtafute mwenyeji mmoja atusaidie kutafuta lugha. Wimbo utakapokuwa unawimbwa, tunamuuliza wanasemaje, alafu tumempa na karatasi atuandikie. Atakuwa jaji mpya kabisa, hatopendelea na wala usio kasema kwa sababu nitaongea Kiruga atanipendelea. Ngoma za asili, lakini si dhambi isizidi dakika 10. Sawa eh? Wakosee, tunaomba tujiandae kwa ajili ya kuingia.